Tumewaita leo ili tuweze kuwashirikisha kitu ambacho tunatarajia kukifanya kinachoitwa Arusha Innovation Summit. Arusha Innovation Summit ni mkusanyiko ambao tunategemea kufanya tarehe 27 mwezi wa 11. Na huu mkusanyiko kama tunavyoona, innovation ni masuala ya ubunifu na masuala ya uzinduzi. Na tunaifanya hii summit ikiwa ni kuwaleta wadau mbalimbali katika masuala ya ubunifu na uvumbuzi, tukiwa na lengo la kuweka mijadala mbalimbali, kushirikiana, kupeana, kushirikiana ule uvumbuzi na ubunifu ambao watu wameufanya. Lakini pia ndani ya hii Arusha Innovation Summit leo tunazindua rasmi mashindano ya Arusha Innovation Challenge. Mashindano haya yamelenga katika kuwahamasisha vijana kwenye swala zima la kujiajiri, lakini kujiajiri kwa kuangalia masuala ya ubunifu na uvumbuzi, yani innovation and creativity. Kwamba wapo vijana wengi, kuna vitu wanafanya, kuna vitu wanagundua, hata kama ni biashara, kuna namna anaifanya katika utofauti, lakini labda jamii haimjui na inafanya ashindwe kujiajiri vizuri katika kile anachokifanya. Kwa hiyo kupitia haya mashindano, kwanza tunawapa vijana changamoto ili kile ambacho amekigundua au amekivumbua aweze kuwa nacho makini zaidi na kukiboresha, lakini tunawaleta kwenye jamii ili Tanzania iweze kujua kwamba tuna vijana na hichi ndicho wanachokifanya.
Arusha Innovation Summit imewakumbuka au imewapa privilege kidogo wanawake, amini nikiwa na maana ya kwamba youth ambao ni wanawake ama wadada, na hawa wana competition yao ya tofauti kidogo, lakini wote wanaweza kushiriki kwenye hizo parti zingine, lakini kwa wengine ambao watapata nafasi ya kuweza watabarikiwa zaidi kushiriki kwenye hii sehemu ya competition itakuwa ni vyema zaidi, japo imetoa privilege kwa wadada tu. Na hii ikoje? Hii ipo kwa namna ya social media platform.
Tumepata nafasi ya kuwa wadau ambapo tutawafikia kirahisi wanafunzi, since watu wengi sasa hivi wanakuwa wako active sana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, Facebook. Kwa hiyo hivyo ndio tutakuwa tunawafikia kwa kuwapa updates na kuwakumbusha vigezo na sifa za washiriki na jinsi ya kuwapa moyo pia kwa watu waendelee kuwa wana apply.